Tunataka Wazanzibari tuwe wamoja. Nilisema tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya asilimia 10 kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya asilimia 10, ana walipata asilimia 19 kama nakumbuka sahihi, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba chama, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba. Hiyo ndio sababu. Pili, mawaziri hawa niliowateua nawaambiaje? Nitawaambia siku ya kuwaapisha, utasikia majukumu nitakaowapa na maelekezo nitakaowapa. Mwenyezi Mungu akitujalia kuwepo salama, tukakutana hapa, utasikia yote. Bwana Abdallah Majura anazungumzia swala la ardhi kuhusu ulipaji wa kodi. Mimi niseme tu kwamba wala tusizungumzie kwenye sehemu moja. Ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria sehemu zote. Na moja katika maeneo ambayo nataka kuyavalia njuga ni kwamba kila mtu awajibike kulipa kodi. Kusiwe na mzaha kwenye ulipaji wa kodi, kwa sababu bila kodi tunaiendeshaje serikali? Tunaletaje miradi ya maendeleo? Kwa hivyo nitakawapa majukumu ya kuongoza hizi nafasi, moja ya kazi nitakazowatuma ni kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato kwa mujibu wa sheria.